Moja kwa moja nchini Djibouti, moja ya nchi zinazoongoza katika biashara ya miraa. Haya yameafikiwa baada ya wajumbe kutoka Djibouti kutembelea shamba la Dalviana Muguka huku katika eneo la Runyenjes wakiongozwa na maafisa wa mamlaka ya kilimo na chakula AFA na kufurahishwa na viwango vya usafi na ubora wa mmea huo. Mmiliki wa shamba Kariuki Simba alionyesha hatua za kuvuna na kufungasha muguka kwa usafi, kukiwemo kunawa mikono na kutumia glovu. Mbunge wa Runyenjes Eric Muchangi alisema soko hili litafaidi wakulima kupitia mauzo ya moja kwa moja nje ya nchi, huku mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku akieleza kuwa Djibouti ni soko muhimu kwa muguka.
This is where we do Muguka in a large scale farming, and I once more want to appreciate and welcome so much into our farm so that you can have the knowledge on how we do Muguka. We have a very many, so much Muguka in our area, and this is the best place to be.
Being here is to give them an opportunity to see for themselves and explore opportunities for direct importation, which will give them value for their money, but will also be an advantage for the local farmer, because the local farmer will be able now to fetch better prices for all these products.
Wanabiashara kutoka Djibouti ambao wamezunguka hii eneo letu wakiangalia mmea muguka, wakiweza kuona kama inawezekana kufanya hiyo biashara kupata muguka kutoka hapa kwetu hapa Embu County na kupeleka huko Djibouti.